Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamtegemea na kwake twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna kiumbe yote awezaye kumpotosha, na yeyote katika viumbe aliyoamua mwenyewe kukiuka kunako sheria ya Mola kisha naye akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe yote awezaye kumuokoa wala kumuongoza. Imani ya kila Muislamu ni kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, hana mshirika kunako hilo la ibada, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halize na sahaba zake kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wema watakaokuwa tayari kufata mafunzo sahihi ya dini hii sawa na njia na mwenendo aliotuachia mtume hadi siku ya mwisho. Mola wetu, kwa kuwa wewe ni muweza juu ya kila kitu, twakuomba tujalie nasi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hili. Ndugu zangu Waislamu, maadama tumeipata tena fursa, tuisome hadithi moja, labda Mwenyezi Mungu akatujalia tukastafidi. An Tariq ibn Ashim radhiyallahu anhu qala kana ar-rajulu idha aslam allamahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam as-salah thumma amarahu an yad'u bi haula'i al-kalimat Allahumma ighfir li warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Akhrajahu Muslim. Hadithi yetu moja ya leo iliyopokelewa na sahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na sahaba kwenye tafsiri nzuri iliyotolewa na wanachuoni ni kullu man laqiya Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam wa amana bihi wa mata musliman. Sahaba, tafsiri iliyotolewa na wanazuoni ambayo ina nguvu ni kila yule ambaye alieneza masharti matatu ndiyo anahesabiwa katika maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sharti ya kwanza, kullu man laqiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kila aliyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala akawepo hai zama zile mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko hai, sio kila aliyemuona kama wanavyosema wengi, kwa sababu ukisema kila aliyemuona kuna wale ambao utawatoa emo kwa kuwa walikuwa ni vipofu au kumuona mtume, kama sahaba Ibn Ummi al-Maktum ambaye alikuwa ni mmoja miongoni mwa waadhini wawili wa mtume Muhammad sallam, alikuwa ni kipofu, kana rajulan ama, lakini ni sahaba. Limadha? Liannahu laqiya Rasulullah, kwa sababu alikutana, aliishi zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sharti ya kwanza ni hiyo, ni kuishi zama zile zile za mtume, hata kama haukumuona. Wako watu wanahesabiwa katika maswahaba na hawakuwa Madina na hawakukanyagaga Madina mpaka kisi walikufa.
Akiwemo Malikul Habasha, mfalme wa Ethiopia ya leo ambaye anaitwa Najash, anahesabiwa katika maswahaba kwa sababu nyote mnaelewa alipokufa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salla alayhi salata alghaib, mtume alimsalia sala ya jeneza na ili hali amefia Ethiopia na hakuwahi kukanyaga Madina. Kwa sharti ya kwanza ili uitwe swahaba ni pale utaishi zama za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sharti ya pili, wa amana bihi, baada ya kuwa Mungu amekujalia umeishi zama zile, ukaukubali Uislamu, ukamwamini Muhammad kuwa ni Rasulullah, ukakubali. Kwa lugha nyingine, wale walioishi zile zama wakampinga mtume kama wakina Abu Lahab, kama wakina Abu Jahal, kwa sababu hawakumkubali, sio katika maswahaba. Sharti ya tatu, wa mata musliman, baada ya kuwa uliishi zama za mtume na ukamwamini, kwa lugha nyingine uko Muislamu. Sharti ya tatu, wa mata muslim, na ufe ukiwa uko Muislamu. Kwa lugha nyingine, kullu man irtadda ba'da mauti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam la yu'addu min as-sahaba, kila aliyeritadi baada ya kufishwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hahesabiwi katika maswahaba, kwa sababu hii sharti ya tatu ilifanya nini? Ilimtoa, kwa sababu imesema afe yuko ni Muislamu. Kwa hiyo zile lugha wanasema kule watu wa kule barabara ya 9 kwamba maswahaba waliritadi baada ya kufa nani? Kosoa, wanaambia maswahaba wa kuritadi, kwa sababu swahaba haitwi swahaba isipokuwa ameishi zama za mtume, amemwamini mtume na amekufa ni Muislamu. Kwa hiyo kisharitadi sio Muislamu. Kwa hiyo huyu ni mmoja miongoni mwa maswahaba mtume wetu Muhammad sallam, Tariq ibn Ashim, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema hivi: kana ar-rajul idha aslama, ay fi zamani nabii, alikuwa mtu akislimu zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tufate sunna ndugu zangu Waislamu, tufate sunna ndio tutaokoka. Huyu sahaba anasema zama za mtume alikuwa mtu akija kuslimu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume alikuwa anafanya nini? Allamahu nabiyu as-sala. Baada ya kumtoza shahada, cha kwanza mtume alikuwa anaharakia kumfunza, alikuwa anamfunza kusali. Katika lugha tumezoea maneno ya sala na mfumo mzima wa nini? Wa swala. Sio ile ya wengine tunawatoza shahada siku ya Ijumaa, wakati mwingine tunawachangia ya kuwachangia, alafu tunamwachia aliyomleta, hatutaki kujua anaendelea vipi. Tutaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hasa yule aliyokuja anamleta msikitini kuslimu, na hasa yule aliyokuwa sababu ya huyo kuingia ndani ya dini, utaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa desturi ya Mtume, kana rajulu idha aslama allamahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam as-sala. Alikuwa zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtu yeyote akislimu, mtume anaharakia kumfunza nini? Sala. Kisha baada ya kumfunza sala, thumma baada ya kumfunza sala, mtume akishaona huyu sala ameijua. La pili, thumma amarahu, mtume alikuwa anamwamrisha huyo nini? An yad'ua bihaulai alkalimat. Mtume alikuwa anamwambia sasa, hii dua hii uwe unaiomba ndani ya sala. Ndugu zangu Waislamu, wanasema wanazuoni, dua yoyote unayoiomba ndani ya sala ni bora kuliko dua unayoiomba baada ya sala. Nadhani inaeleweka. Watu wengi anaweza akasali kuanzia takbiratul ihram mpaka salamu, hakuna chochote aliyoongeza kama dua isipokuwa yale yale maneno ya sala, alafu anasubiri akimaliza tasbihati fi duburi salati ndio anafanya nini? Unajinyima. Omba ndani ya sala. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi, mtume anasema aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid fa akthiru ad-du'a fiha. Mtume anasema mja Muislam anamkurubia Mola wake zaidi, anakuwa karibu zaidi na Mola wake pindi yuko kwenye sijida ya sala.
Kwa hiyo Mtume anasema mnapokuwa kwenye sijida, anatoa ushauri Mtume, fa akthiru duaa fiha, zidisheni nini? Dua. Na hapa nitatoa tambii, na hapa ninapenda kuwazindua, sio sunna, walaisa mina sunna, sio sunna kuchelewesha kuinuka kwenye sijida ya mwisho kwenye sala ya jamaa. Ukisali peke yako baada ya subhana rabbiyal ala tatu, ukitaka omba dua zako hata saa nzima maadama ni peke yako. Lakini ukiwa imam, sio sunna kuwakawiza watu chini eti tuko tunaomba nini? Dua. Haikupokelewa hiyo kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu mtume anasema idha amma ahadukum bil musallin, pindi mmoja wenu atakapowasalisha wengine, faliya'lamu anna waraahu, atambue vyema kwamba nyuma yake wanaosali wako nyuma yake, miongoni mwao mardha, wako wagonjwa. Kuna watu wanaugua sineziti, wasikai wanavuta vumbi huko chini. Kuna watu wanaugua ugonjwa wa kupumua. Kuna watu wengine ndio afya ikubali, mardha. Akasema mtume wa pili, wa kibaru sin, na kuna wengine nyuma yako wamesali ni watu ambao umri umekwenda. So usome Bakara, uongeze na Ali Imran, uongeze na suratu Nisa, uongeze na suratu Al-Maida, uone bado na Al-An'am. Hapana kuwafanyia watu murajaa. Kuna wazee miguu haikazi. Kisha akasema mtume na watatu, wadhal haja, na utambue vyema kwamba katika hawa wanasali nyuma yako kuna watu wamekuja kusali kwa kuwa ni wajibu, lakini wako na haja zao na shida zao zingine. Mtu ameona magharibi imemkuta yuko Ruvumera, acha asali, lakini akimaliza afanye nini? Aende shughuli zake, usimcheleweshi. Waman salla wahda, akasema mtume, na yoyote atakayesali peke yake, falyaqra bima sha, wa fi riwaya falyutilu bima sha, asome anavyotaka. Katika upokezi mwingine mtume akasema arepeze anavyotaka. Huyu ndio mwalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi abi wa ummi. Kwa hiyo anasema huyu sahaba Tariq kwamba mtume baada ya kumfunza sala alikuwa anawafunza kwamba waombe dua kwa kutumia haya maneno matano. Hadithi kwa Sahih Muslim. La kwanza mtume anakuambia omba dua ukisema Allahumma ighfirli, na haya maneno matano ninakuhusia ukiyahifadhi, sehemu nzuri ya kuyaomba, sehemu nzuri ya kuyaomba ni pale kwenye sijida, pale kwenye jilsa, kwenye mkao baina sajidataini, kwenye mkao wakati wa kusujudu mara ngapi? Mara mbili. Pale unapokuwa unainuka unasema Allahumma ighfirli, wengine wanasemaga rabbi ighfirli, si mnapoona pale ndio unayataja yote. Ima useme Allahumma ighfirli warhamni wahdini waafini warzuqni, haikuchukui muda, kisha Allahu akbar. Sawa jamani, pale ni bora. Alafu na ukipata kule kwenye sijida pia sio vibaya. Kwa hiyo mtume alikuwa anafunza ya maneno. La kwanza Allahumma ighfirli, mkiswahili ewe Mola wangu nisamehe. Akusamehe nini? Akusamehe nini? Bila shaka akusamehe madhambi. Mnaijua faida ya kusamehewa madhambi? Na kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanzia hili? Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusia bila kusahau nafsi yangu, kwenye hadithi na kwenye aya, kwenye aya ndani ya Qur'an au hadithi, kwenye sentence moja, mimi mnaita phrase, vikitajwa vitu zaidi ya kimoja kwenye phrase moja, vikatajwa vitu zaidi ya kimoja, gisi vinafuatana ndo vinazidiana umuhimu. Sijui kama naeleweka eh? Mfano ziko aya Mungu anasema wa aqimu salata wa atu zaka. Zimetajwa vingapi hapo? Viwili. Kimeanza kipi? Kwa kuwa ni bora kuliko zaka. Kwa hiyo wewe ukafasiri unapotoa mawaidha tutoe zaka na tuswali, unamsemea Mungu uongo. Mungu hajasema hivyo. Sala kwanza, alafu zaka. Imeeleweka eh? Innama sadaqatu lilfuqara wal masakin wal amilina alaiha mpaka mwisho wa aya. Gisi wamepangwa wanane, ndivyo wanazidiana umuhimu. Na ukitaka kutoa zaka mkuwagawia, fata hivyo. Usendi kule mwisho kwanza Kwamba eti fi sabilillah na kuna mafakiri, ameanza kuwataja Mungu. Wapeni kwanza mafakiri. Hakuna mafakiri, tafuteni maskini. Hakuna maskini, muallafatul qulub, Waislamu wapya, maana wana shida, wapeni. Sawa jamani, ndio hivyo. Walgharimin, wenye madeni, vile walivyopanga. Kwa hiyo na hapa Mtume ametaja vingapi? Vitano. Kaanza na wapi? Allahumma firli, kwa kuwa hili ni bora kuliko ya mengine, chapokuwa yote ni bora, hili ni zito. Limadha ya jamaa? Kwa sababu wanasema hivi, fa fi talabil maghfira annajatu min as-sayyiati wal athami wal uqubat. Unapokuwa unasema Mwenyezi Mungu nisamee, Mungu nihurumie, Mola nighufirie madhambi yangu, yani nifutie madhambi yangu. Mungu akikufutia madhambi yako, kwa lugha nyingine ni kwamba atakupa kabuli ya wewe katika maisha yako kujitenga na makosa. Sijui kama mnanifuata vizuri, kujitenga na madhambi ili kesho usipate adhabu, kwa sababu watu wataingia motoni ni kutokana na matendo yao mabaya watakayokuwa walitenda, ambayo tuleta madhambi. Sasa unamwambia Mungu nisamehe madhambi yangu, anakusamehe yale uliyokuwa umeshayafanya, na baada ya kukusamehe Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulinda ili usiingie katika mengine. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kusamehe anatumia mfumo anaoutaka yeye Mungu, bila sisi kumuuliza mimi umenisamehe mfumo gani. Kuna wale ambao Mungu akiwasamehe anafuta tu madhambi yao, anafuta tu. Yaani ulikuwa na madhambi anafuta, hauna tena. Na kuna wale ambao Mungu akiwasamehe yale yale madhambi yao waliokuwa nayo Mungu anawasamehe, hafuti, anayageuza kuwa thawabu. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahim. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Suratul Furqan, wale watakaotubia ukweli wa kutubia wakamwamini Mungu kuwa ni muweza ndio mwenye kusamehe, kisha wakafuatisha kutenda matendo yaliyokuwa mema, hao Mungu msamaha wake, faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat. Mungu katika kuwasamehe anageuza madhambi yao kuwa nini? Thawabu. Na mara nyingi binadamu wengi madhambi yanakuwa ni mengi kuliko thawabu, eh? Au ni kinyume? Mzee anasema bila shaka. Na dalili ni ile ile, mnabisha nini? Kullu bani Adam Sasa mnabisha nini? Basi wewe kama thawabu zako ni nyingi kuliko madhambi, ihmad rabbak, mshukuru Mola wako. Mshukuru Mola wako. Naam. Kwa hiyo unapokuwa mnaomba Mwenyezi Mungu nisamehe, Allah ikupokelea dua yako na kusamehe, matokeo atakuokoa na madhambi na makosa na vile vile na adhabu. Mungu atujalie tu miongoni mwa wale waliosamehewa. Kisha la pili, Mtume alikuwa anawafunza warhamni, Mola wangu nakuomba pia unihurumie. Katika lugha nyingine unirehemu. Huruma wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kila kiumbe anautaka, na wafalme na matajiri na maskini na wazazi na wanyamapori wanataraji rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ameahidi wa rahmati wasi'at kulla shay. Mungu anasema na huruma wangu umeenea kwa kila kitu, kila kiumbe. Allah Subhanahu wa Ta'ala huruma wake upo. Sasa na kwenye hili fa fi talabi rahma, Mwenyezi Mungu akikurehemu, Mwenyezi Mungu akikuhurumia, Mwenyezi Mungu akikujaza rehema zake, faida utakayoipata ya kwanza duniani mnaijua, husul almatlubat, kila utakachokuwa unakitaka katika matakwa yako, matarajio yako, malengo yako, Allah anakupa taufiki unakifikia. Mungu akikurehemu, akikuhurumia, kila unachokuwa unakitaka unakifanya, unafanya sababu na huku unamtegemea nani? Allah. Mungu anakujalia unakipata. Kinyume chake ukakosa rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utahangaika na dunia, utakimbia, utapanda shuka mashariki magharibi, na hautotia kinywani isipokuwa kile alikuandikiaga yeye basi, mpaka unafikia kutoka dunia hauna kitu. Mola wetu tunakuomba na sisi uturehemu ya Rabbal Alamin, wala usituadhibu kwa mapungufu tunayoona kati yetu Rabbal Alamin, wala usituadhibu kwa makosa yanayofanywa na wajinga miongoni mwetu Rabbal Alamin. La tatu, wahdini. Mtume alikuwa anamfunza anasema, na uombe dua Useme wahdini, nini maana yake? Na utuongoze. Katika hili ndugu zangu Waislamu, fa fi talabil hidayah, katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala uongofu, atuongoze. Wanasema mashekhe akiwemo shekhe wetu Ibn Baz anasema al-anbiya war-rusul wal-malaika wal-ulama wal-akhyar la yamlikuna shay'an min hidayati an-nas, al-hidayatu biyadi llahi wahda. Anasema kwamba mitume, manabii, malaika, wanazuoni, wacha Mungu na wengine waliobaki, hakuna yeyote ambaye anamiliki kuweza kumuongoza mwenzake kunako njia iliyonyooka. Uongofu uko mikono ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii huwa inaitwa ni hidayatu tawfiq wa ridha bil haqi wa qabuli. Kama leo tuko Waislamu ni kwa kuwa alituongoza nani? Allah. Ni kwa kuwa alituwafikisha Allah. Kwa hiyo tunapokuwa tunatoa mawaidha, tunapokuwa tunanasihiana kati yetu na wengine wakaacha maovu, si kwa kuwa wewe umesema, hapana, ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akafanya nini? Kamuongoza aache. Na kwenye hili aya inajulikana, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kisa alipokuwa yuko kwenye sakaratul maut, ammuhu Abu Talib, ndugu wa baba yake Abu Talib, baba yake na Ali ambaye alimlea Mtume muda mrefu. Mtume alikuwa anamshika mzee kwenye miguu, yuko msakaratul maut, anamwambia ya ammi, kul la ilaha illa Allah qawlan uhajju bika amama Allah yawm alqiyama. Ewe ammi, ami yangu, ndugu wa baba, shahidilia useme hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja, neno ambalo litanipa nguvu mimi nikutetee kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume kila akisema hili neno, mzee anamtizama. Pembeni yake palikuwa Sonadidi Kureshi, palikuwa wazee kama wawili au watatu katika Makureshi wale washirikina, wanaingiza na wao sumu, wanamwambia ya Aba Talib, ewe Abu Talib, aturidu an tafirra dina al-aba khawfan min al-maut, unataka ukimbie uhame dini ya wababa na wababuza wetu kwa kuokopa kifo? Yani kwa lugha nyingine, baki kwenye dini ya wazazi. Mtume anarudisha tena lile neno, akirudisha mtume na wao anarudisha hilo, mpaka dakika ya mwisho mzee anamtizama mtume, anawatizama wazee wenzake, akasema mwenyewe ana ala millati Abdul Muttalib, mimi niko kwenye dini ya baba yangu Abdul Muttalib. Akafika na kufa. Alipokufa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama binadamu akahuzunika sana, akalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mzee alimlea kama tulivyozungumza wakati ule, baada ya babu yake kufa, kuanzia miaka ile mtume na miaka 8, yeye ndo alimlea mpaka mtume anafikia kupata utume, yeye ndo alimlea. Baada ya kuwa mtume alilia, Mungu akaiteremsha hii aya ya 56 katika Suratul Qasas, kama kumpoza. Mungu anambia innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe au muongozi unayempenda, man ahbabta. Umejaribu sana kumlingania mzee wako, nia yako madhumuni ili afanye nini? Au Muislamu, sio kazi yako, sio wewe unaongoza watu kwenye dini. Haya anaambiwa nani? Mtume Muhammadin sallam. Sembuse mimi na wewe. Ndio maana unapokuwa unamlingania mtu wakati mwingine uwe na mipaka. Maana kuna mtu anamlingania mtu kama vile utasema nataka kumgeuza mtumwa. Mtume aliambiwa innaka la tahdi man ahbabta, wewe muongozi umtakaye, wewe muongozi umpendaye, walakin Allah yahdi man yasha, lakini Mungu anamuongoza katika Uislamu anaye mtaka. Mtume akaelewa basi. Kwa hiyo hii inaitwa ni hidayatu tawfik. Mungu ndio anamuwafikisha mtu kuwa Muislamu. Mungu ndio anamuwafikisha mtu kutambua haki. Mungu ndio anamuwafikisha mtu kurizika na kile ambacho Mungu alichomgawia, miongoni mwa mitihani na miongoni mwa nini, mwa neema anazompa. Naam. Ama hidaya ya pili, fa fi talabil hidaya, unapomwambia Mwenyezi Mungu wahdini, na uniongoze, maana yake unakuwa unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe uongofu wote wa aina mbili. Uongofu wa kwanza ni huyu taufiki yake, Mungu akuwafikishe katika njia iliyo nyooka na katika yale ambayo anayaridhia yeye Mwenyezi Mungu. Na ya pili ni ambayo inaitwa hidayatul balagh wal bayan. Unapokuwa unamwambia Mwenyezi Mungu niongoze, yani kwa lugha nyingine ni kama unaomba dua unasema Mungu nakuomba uniongoze niweze kuwa nikifikisha sawa nasaha, sawa mawaidha, nifikishe vilivyokuwa vya faida tena vizima, na nifikishe kitu ambacho nimekibainisha na kimeeleweka. Maana pia ufaswaha ni gao Mungu anampa amtakaye, sio juhudi. Hikma hautaipata kwenye darsa, wala hikma hautoirithi kwa mzazi wako, wala hikma hautaisoma darasani. Lakini hikma ni hibatun min Allah, ni gao Mungu anafanya nini? Anampa amtakaye. Na ndio maana alisema yu'til hikmata man yasha, Mungu anampa hikma ambaye anamtaka. Wa man yu'tal hikmata fakad utiya khairan kathir, na yule ambaye atakayepewa hikma na Mungu atakuwa amepata khairi zilizokuwa nyingi. Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Kwa hiyo mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mitume na manabii, hidayatul balagh, ufaswaha wa kufikisha na kubainisha, hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa. Ndio maana hakuna mtu anaweza kuwa mtu wa mawaidha mzuri zaidi ya mtume yoyote. Hakuna mtu anayeweza kufunza na kufasiri mafunzo ya dini zaidi ya mtume yoyote au nabii, kwa sababu wale walipewa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ndiyo tafsiri ya aya kwenye suratu Shura aya ya 52, baada ya liadhi bihi minashaitani rajim. Mungu anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Wa innaka latahdi, hakika wewe Muhammad unaongoza. Kuongoza pale kusudiwa ni hidayatul bayan wal balagh, yani unapofikisha maneno yako na ubainifu wako kwa ufasaha na kwa uwazi zaidi, taufiki ya Mungu inakuja, kisha watu wanajikuta wamefuata njia iliyo nyooka. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Kisha la nne, mtume alikuwa anamfunza yule mtu kuomba dua waafini. Nini maana yake? Na naomba Mola wangu uweze kunipa afya njema. Na unapokuwa unaomba afya njema, kinyume chake ni kwamba unaomba Mungu akuepushe na nini? Na maradhi. Unaposema Mungu nipe afya njema, kwa lugha nyingine ni kwamba unasema Mungu niepushe na maradhi. Ndugu zangu Waislamu, wal amradu naw'an, alaysa kadhalik? Kulu bala ya jamaa. Na maradhi kama maradhi yako aina ngapi? Aina ngapi? Mbili, hakuna ya tatu. Magonjwa kama magonjwa yako aina mbili, hakuna ya tatu. Kuna maradhul qalbi, kuna magonjwa ya moyo, magonjwa ya roho. Na tunaposema moyo au roho sio hypertension. Sio hayo. Lakini ni yale tunaitaga maradhul maanawi, magonjwa ya kimaana. Ni ugonjwa, eh? Lakini ukienda kwa daktari akupime hawezi kuona. Lakini unaoishi nao wanajua huyu anaumwa. Magonjwa ya kimaana. Na ndio ile aya Mungu anasema fi qulubihim, katika nafsi zao kuna nini? Sio hypertension. Lakini miongoni mwa hayo mfano kibri. Kiburi ni ugonjwa. Miongoni mwa hayo ukabila ni ugonjwa. Ujbu, kujiona, kujivuna, sukhria, kudharau wengine ni maradhi. Sawa jamani. Chuki, husda, ghil, mifundo. Wala taj'alna khillan lilladhina amanu. Naam. Yaani tunaomba ndio Mungu usituwekee mifundo, tusiwe na mifundo kwa wale walioamini, yani tunafitini. Hayo yote ni maradhi. Sawa jamani. Hayo ni maradhi. Mungu atuepushe na hayo. Iko hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume anasema la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibri. Mtume anasema hatoingia peponi yoyote ambaye kwenye nafsi yake atakuwa na kiburi Hata ikiwa ni sawasawa na sisimizi. Kiburi, si mnakumbuka ndio kilimtoa Ibilisi? Sababu ya Ibilisi kutolewa peponi ni nini? Ni kiburi. Illa ibilisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Isipokuwa Ibilisi alipinga amri ya Mungu, wastakbara, katia kibri, matokeo akawa miongoni mwa makafiri. Mungu akamlaani. Mungu atuepushe na kibri, ugonjwa mbaya sana. Kwa hiyo aina ya kwanza ya maradhi ni hayo tunaita maradhi ya moyo, ya roho, ya nafsi, hayo ambayo kwenye tafsiri nyingine inaitwa maradhi ya kimana, ambayo hayaonekani hata kwa vipimo vile vya hospitalini. Na hayo ndugu zangu Waislamu, hayo maradhi hayo ni mabaya. Mungu atulinde na tuepushe kuliko aina ya pili ya magonjwa ambayo tunaitwa maradhu jismiyu min a'dha'il badan, maradhi ya kiwiliwili yanayogusa sehemu tofauti za mwili, kama malaria, kiumwa mtu malaria, kama typhoid, kama ukimwi, kama diabeti, sawa jamani, na mengine magonjwa yote mnayojua yanagusi mwili. Haya ya aina ya pili ni bora, ni adhaf kuliko ya aina ya kwanza. Kwa nini? Kwa nini ukimwi? Kwa nini diabeti? Mungu atulinde na maradhi yote haya. Ni bora kuliko haya magonjwa ya kimana, kuliko kibri, kuliko ukabila, chuki. Mnajua sababu? Kwa sababu haya magonjwa ya kiwiliwili yako na mwisho. Kawaida wewe ugonjwa una mwisho. Kila ugonjwa una mwisho. Kwa sababu hakuna njia ya tatu, ni moja njia mbili. Ima ugue maradhi kisha Mwenyezi Mungu akupe shifa au taufiki upone. Siku moja unatibiwa unapona, eh? Alhamdulillah. Au la pili ni ukuue. Sasa ukikuua utasema unaumwa tena. Tayari umefika mwisho. Kwa hiyo ugonjwa ule ukikupitua ukifa, yani kifo ndo kifo cha, yani ndo mwisho wa nini? Wa ule ugonjwa. Hakuna maiti na mbegu inaumwa ukimwi sheikh. Shakuwa maiti ni maiti, utaenda tu. Kwa hiyo mwisho wa ugonjwa ima upone au ufanye nini? Ufe. Hakuna la tatu. Ama haya tuliyotaja ya kwanza, mwisho wake ni wapi? Nani anapaona? Na? Mbona motoni hakuna kufa kule? La yamutuna fiha wala yahya. Mle motoni hamna kufa wala hamna uhai. Kuna hali anaijua Mungu. Mwisho wake ni wapi sasa? Mnapaona? Yahya hakuna. Kwa lugha nyingine, ukiwa na ukabila hata ukifa unaenda nao mpaka mbele ya Mungu. Utafufuliwa unao na utahukumiwa kwa hiyo ugonjwa. Mwenyezi Mungu atulinde. Na ndio maana ugonjwa wa ukabila Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi, baada ya kuwa kuna mmoja miongoni mwa maswahaba mwenzake alimtukana kwenye tusi la ukabila, na si mwingine aliyotukanwa ni Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu, akatukanwa na swahaba mmoja. Kwa heshima yake nitalinda jina lake. Na alimtukana nini? Alimwambia tu yabna al-aswad, we mtoto mweusi, we mtoto mweusi, lakini kwa uslubu wa nini? Wa sukhriya na ukabila. Bilali akachukia sana sana. Bilali hakumtukana, akaenda kumshtakia mtume wetu Muhammad. Na wao walikuwa ni binadamu, laisu masumin. Alipomwambia mtume akamuita yule swahaba, akamwambia ni kweli umemwambia Bilali hivi? Swahaba akakiri, kwa sababu wale hawakuwa kama sisi. Sisi leo na mwizi ukimkamata msikitini ameiba anabisha, lakini wale walikuwa wakianguka mkosa wanakubali juu wanatafuta tauba. Nadhani mnakumbuka tulizungumza kisa cha ule mama aliyobeba ujauzito wa zina, si mnakumbuka? Anakiri juu anatafuta tauba. Mtume akamwambia umemtukana wewe? Akasema ndio. Mtume akamwambia inna fika mru'un jahiliya, hakika wewe ni mtu mjinga. Kauli ya mtume wetu Muhammad. Kwa hiyo ukimwona mtu ana ukabila ni mjinga, kwa sababu Mungu alishahukumu pale aliposema ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Mungu ashahukumu, enyi watu. Mungu ndo anasema inna khalaqna, hakika mimi Mola wenu nimekuumbeni nyote, min dhakarin wa untha, chimbuko lenu nyinyi wote mnatokana na kike na kiume ambaye ni Adam na Hawa.
Baada ya kuwa hao ndio chimbuko lenu mwote, nyote mnaanzia hapo. Waja'alnakum shu'uban, na baada ya kuwa nimesha kuumbeni mmekuja nikakujalieni kuwa mataifa. Ili ni taifa la Burundi, ili ni taifa la Tanzania, ili ni Kongo, ili ni Burkina Faso, ili ni Kanada, ili ni Serbia. Shu'uban wa qabail, na makabila. Hawa ni Wabembe, hawa ni Wazaramu, hawa ni Wahutu, eh? Hawa ni hii. Yaani likitajwa tu Wabembe ndio penye liko ni sehemu fulani. Wahutu ni Mungu anasema malengo nini? Litaarafu. Juu mjuane. Kama pangekuwa hakuna mataifa, hakuna mipaka, ungejikuta Afrika kuna pasua, kuna siku umefika Burkina Faso, unajua kama uko Burkina Faso. Wewe mwakili yako unajua kwa Afrika tu. Kwa hiyo kuwepo kwa mipaka na nchi, ukivuka unajua hapa niko nchi nyingine. Sawa jamani? Na kuwepo kwa makabila ili mjuane. Kisha Mungu akasema inna akramakum, hakika mwenye thamani kati yenu, mbora kati yenu mbele ya Allah ni nani? Atqakum, ni mcha Mungu. Allahumma rzuqna taqwa ya rabbal alamin. Mungu tunakuomba uturuzuku ucha Mungu. Naam. Kwa hiyo haya maradhi ya kimana ni mabaya sana, na ukiwa nayo muombe Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukuponya, kwa sababu bila hivyo unaweza ukaangamia. Ama haya maradhi ya kiwiliwili, walivyosema wanachuoni sawa na hadithi walizochambua, ni kwamba ukiwa na ugonjwa wote wa mwili, ugonjwa wote ule, ingawa unalala macho, ingawa unaumia, ingawa hawendi kazini, lakini pia kuna faida nyingi unazozipata. Miongoni mwa hizo faida unazopata, na hapo ni kama utakuwa na ihtisab, ugonjwa umekupata na unakunywa dawa katika kufanya sababu, lakini pia unataraji Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtihani huyo aliyokupa aweze kukulipa iliyokuwa mazuri. Mara nyingi inapelekeaga Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kuridhia na kupandisha daraja, na mara nyingi inapelekeaga ule ugonjwa unakuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi, na mara nyingi inapelekeaga ule ugonjwa inakuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kupenda, kama utakuwa miongoni mwa wale watakaofanya nini? Subira. Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Ndugu zangu Waislamu, la mwisho ambalo ni la tano, ili tuwe tumemaliza hadithi yetu, warzuquni. Mtume alikuwa anamfunza anasema, na ufanye nini? Na uniruzuku. Yaani kwa lugha nyingine unipe riziki. Na riziki kama riziki tulishafasiri mara nyingi kwa madarasa yetu, ziko pia na zenyewe aina mbili. Arrizqu alladhi yaqumu bihi albadan min at-ta'ami wash-sharab wal-libas wal-maskan wa ghairi dhalik. Kuna aina ya kwanza ya riziki, riziki ambayo inapelekea mwili wa binadamu unakuwa sawa. Ili mwili wako uwe sawa, kuna vitu vinahitajika. Miongoni mwa hivyo ni chakula, kinywaji, kivazi, nyumba ya kulala emo, si ndio hivyo eh? Hata mke. Sasa ukiwa na mke pia mzuri ambaye ukimtizama unaridhika, hakuvurugi, unaona maisha safi tu. Na Mwenyezi Mungu atupe pesa. Nilijua mtahitaji tu. Na miongoni mwa riziki pesa, kipandwa, na China yote, hata ikiwa pikipiki. Ihmad rabbak. Sasa kipandwa chako una uwezo wa kwenda unapotaka kwa muda unaotaka. Ni riziki. Lakini kama we kipandwa chako ni miguu, inategemea. Kuna sehemu unaweza kuamua kwenda lakini haikubali. Eti naenda Rugombo. Haitawezekana. Naam. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza ya riziki, yale ambayo yanapelekea kiwiliwili cha binadamu kinakuwa sawa. Kisha kuna ya pili, warizqu alladhi yaqumu bihi alqalb. Kuna riziki ya pili ambayo inapelekea roho sasa kuwa iko sawa, na hiyo inajulikana eh? Wa huwa alilmu nafi' wal amalu salih, kama hii ambayo tuko tunatopeana hapa. Hii ni riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana ikaitwa dawa. Si ndio mnasemaga hiyo? Naenda kwa naenda hapana, kufanya nini? Naenda kutoa dawa, naenda kusikia dawa. Inasemaga hivyo lugha eh? Ni dawa ya nini sasa? Ya roho, ni riziki. Kwa hiyo ukiwa na amalu salih, matendo mema yanamridhisha Allah, ni riziki, kwa sababu faida yake utaiona kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mungu hakuahidi kukuingiza peponi isipokuwa ataanza kulipa duniani kabla ya akhera. Na vile vile alilmu nafi' ni riziki. Mungu akikupa elimu yenye manufaa, Yoyote ile, hata kama sio ya dini. Maana kuna wakati tusema ya manufaa, mtu akili yake inaenda kwenye dini tu. Hapana. Hata ukijua kuendesha gari ni elimu, kisha ukajikutana na wewe uko amboshe quelque part, umepewa kazi sehemu fulani, unapokea, unalea familia, ni riski. Hata ukiwa fundi cherehani ni riski. Maana kuna wengine wana elimu za kuroga, sio elimu ya kunufaisha hiyo, si wapo eh? Na kuna wengine ni expert kwa kuiba, ni elimu pia, lakini sio ya kunufaisha, sio katika riziki. Kwa hiyo unapokuwa unaomba Mwenyezi Mungu warzuquni, nipe riziki, maana yake unamuomba riziki zote za aina ngapi? Mbili. Ile ya aina ambayo inapelekea kiwiliwili kiwe sawa na ile ambayo inapelekea moyo uweze kuwa nini? Uwe sawa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wazuri wanaoelekezwa kwenye haki wanafuata, na wakielekezwa kwenye batili wanatengana nayo mbali. Namalizia hili la mwisho ambalo Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, anasema sahaba wa Mtume Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa msikitini na maswahaba wake kwa anawafunza. Kisha mtume akasema, man ya'khudhu anni haula'i alkalimat, nani miongoni mwenu yuko tayari kuyachukua haya maneno, kuyahifadhi haya maneno, ayatulie, ambayo kwa lugha nyingine ni maneno matano pia. Kisha akasema fayamalu bihinna, akishahifadhi au anayatumia, au yuallimu man ya'malu bihinna, au amfunze yule ambaye atakayeyatumia. Qult, Abu Hurairah anasema mimi nikainua kidole nikasema ana ya Rasulullah, mimi naambia hayo maneno. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akatoa usia ambao nakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. La kwanza mtume akasema ittaqil maharim takun a'badun nas, jilinde katika maisha yako, ujitenge mbali na kila alichoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kila ambacho utasikia hiki ni haramu, kaa nacho mbali, faida yake utaipata. Takun a'badun nas, utakuwa mja mwenye kutekeleza ibada zaidi ya wengine. Kwa sababu kama unaona watu wanazidiana kunako ucha Mungu na nini, ni kunako ibada. Na ibada kama ibada tukishazungumza imejengeka kwenye vitu vingapi? Viwili: kutekeleza maamrisho ya Allah na kuacha nini? Makatazo. Kwa hiyo Mtume anatuhusia anasema ittaqil maharim, jitenge mbali na vyoharamisha Mwenyezi Mungu, takun abadun nas, utakuwa mja mwenye kumwabudu Allah kuliko wengine. Kisha la pili akasema warda bima kasama Allahu lak takun aghna nas, na ujifunze kuridhika na kila ambacho Mwenyezi Mungu atakuwa amekupa, hata kikiwa kidogo. Mungu akikupa rizika na hicho, matokeo utakuwa tajiri kuliko wengine. Utajiri sio kumiliki vingi, utajiri ni kufanya nini? Ni kurizika na kutosheka na kile unacho kimiliki. Kama ukiwa hauna roho ya kutosheka, hata ukawa wewe ndo namba moja nchini, utajihisi tu kama bado na wewe una shida. Mungu atujalie tupe roho za kuweza kutosheka. Kisha la tatu Mtume akausia akasema wa ahsin ila jarik takun mu'minan, na ujifunze kuwatendea wema jirani zako, ndio utakuwa mwaminifu wa sawasawa. Ili uipate imani vilivyo, upande daraja, utoke kule tulisema jana. Jifunze kuwatendea wema jirani zako, utakuwa mwaminifu. Maana kuna wajirani wengine wakorofi, kwa hiyo vumilia, uwatendee wema, utakuwa mcha Mungu. La nne, Mtume akasema wa ahibbu linnas ma tuhibbu linafsik takun musliman, na tayari ujipange kuwapendea na kuwatakia wenzako kile ambacho unakipendea nafsi yako, utakuwa Muislamu mzuri. Kisha la mwisho akamalizia Mtume akisema wala tukthiru dhahak fa inna kathrata dhahak tumitu alqalb, na jilinde sana usiwe na tabia kucheka cheka sana. Hakika kucheka cheka sana kunaua roho, yani kunapelekea imani inakuwa inashuka. Tunamwomba Mungu atuelimishe mengi ndani ya dini yetu na tunufaishe kwa yote atakayotuelimisha ndani ya dini yetu. Inshallah tutoe azana alafu tuulizane maswali yetu. Naam. Naam, kabla sijatoa nafasi ya maswali, nilitaka kutoa taarifa ya kwamba leo ni tarehe 1 ya Shaabani, ikimaanisha mchana wa leo ilikuwa ni tarehe 1 ya Shaabani. Tayari tumeingia kwenye tarehe 2. Mwenyezi Mungu akitupa uhai, tunamwomba Allah azidishe kutupa uhai inshallah. Tutatoa darsa zetu Ijumamosi na Jumapili kawaida ndani ya mwezi wa Shaaban mpaka kabla ya Ijumamosi na Jumapili ya mwisho wa Shaaban.
Nadhani lugha inaeleweka eh? Ya mwisho wa Shaabani, Jumamosi na Jumapili ya mwisho hatutatoa darsa, na ndani ya mwezi wa Ramadhani hatutokuwa na darsa, sababu darsa muda wake ni magharibi, na nadhani mnaelewa kwamba mara nyingi baada ya salamu ya magharibi watu wanakimbiliaga kwenda kwa hiyo tutasimamisha mpaka Mungu atujalie akitupa uhai, tutatizamia kule kuanzia tarehe 7 8 ya Shawwal, yani kwa lugha nyingine baada ya kufunga sita Shawwal ndio tutatizama Jumamosi na Jumapili itakuwa ni tarehe ngapi, ili tuweze kuendelea na nini na darsa. Kwa hiyo itakuwa ni fursa pia kwa wale vijana wetu ambao tulisema tutasomeshana hiki kitabu. Nadhani inaweza kuwa ni bora pia mjipange taratibu muweze kukitafuta. Wale ambao watahitaji kwa PDF, niko nacho ndani ya simu, naweza nikampasia mmoja kwenye namba yake alafu akawasambazia wengine, ili iwe ni rahisi kwenda kuprint kwenye sehemu yoyote kama kawaida. Alafu kama tutakubaliana tutoleane mawaidha hivi na maswali, hizi wiki zetu mbili tatu zimebaki, kisha hiki kitabu tuje tukianze baada ya Ramadhani. Sijui mnasemaje? Nadhani itakuwa ni bora inshallah. Haya.
Ramadhani kwa nini sio siku ya Jumapili dhuhuri au alasiri?
Naam, anasema mzee, kwa nini Ramadhani isiwi dhuhuri, yani darsa ndani ya Ramadhani isiwi mchana baada ya dhuhuri au baada ya asiri? Majukumu tunakuwa nayo Ramadhani ni mengi. Sisi kwanza kama sisi, na nadhani hilo unalitambua. Ni mengi ambayo kwa kusema mchana kama huyo mtu anaweza kupata muda kuja kutoa darsa na yuko mengine itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu. Kwa hiyo tusiahidi kile ambacho hatutoweza. Naam.
Naam Sheikh, nitani ulize, ulitutoa darsa ukasema kama tujichunge sana Muislamu asimwagi damu, asiui.
Kufanyaje? Naam.
Muislamu asiui.
Naam.
Sasa katika kazi kwa mwa ulimwengu wa Mungu ni kazi nyingi sana. Sasa jeshi namna gani akienda kwenye jeshi kule hukumu yake ni hukumu gani?
Naam. Naam, asante sana. Swali zuri. Mtume wetu Muhammad sallama kwenye hadithi sahihi alisema Mtume, la yazalu almar'u fi fushati min dinihi ma lam yurik daman haraman, au kama kala Rasul sallama, Muislamu bado atakuwa yuko na fursa ya kuweza kusamehewa madhambi yake pindi atakapokuwa hajamwaga damu ya haramu, yani atakuwa bado hajaua. Na ndio maana Mtume akatukataza tusiui, tusiui kwa sababu mbele ya Mungu ni mazito. Sasa ndo ndugu yangu anauliza, anasema sasa Muislamu mwenye yuko ndani ya jeshi, Muislamu mwenye yuko ndani ya polisi, vipi hukumu yake? Ndio swali lake. Majibu ni haya: kwani Muislamu kuwa jeshi au kuwa polisi ndio maana yake kuua? Hapana. Kuwa jeshi au kuwa polisi tafsiri yake sio kuua, bali ni kazi kama kazi zingine na inajuzu. Na tunaomba wakati serikali au jeshi la taifa litakapokuwa linatangaza kwamba watu wakajiandikishe, vijana muwe tayari mwende mkajiandikishe. Ni haki pia yetu kama wazaliwa ndani ya nchi. Sawa jamani. Kwa hiyo kuwa ndani ya jeshi au kuwa ndani ya polisi haijawa maana kwamba ni kuua. Lakini limekuja swali sasa, ndio mmeenda sasa kufanya nini? Kupigana. Nadhani ndio makusudio. Au adui amehujumu nini nchi, bila shaka jeshi la taifa ndio linakuwaga mbele kufanya nini? Kupambana. Je, wakati huyo akaua, vipi hukumu yake? Hajakosea, kwa sababu kwenye dini kulinda watani, kulinda nchi ni wajibu. Kama vile vile kwa mzazi kulinda vyake na familia yake ni wajibu. Bali Mtume alienda mbali akaonyesha kwamba man kutila duna mali fa huwa shahidi. Ukiuawa uko unalinda vyako, wewe ni shahidi. Na ukimuua yule ambaye anakuja kuchukua vyako baada ya kupambana, yeye ndio anaenda motoni. Kwa hiyo unakuwa hujakosea. Kilichokatazwa ni wao kuua kwa makusudi, kwa kutumia juu iko na silaha akamuonea yeyote akamuua kwa makusudi. Hapo ndo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atahesabiwa. Lakini kama yuko kwenye kazi ya kutetea nchi, ya kumlinda anayemlinda, adui akaja akimuua, inajuzu. Inajuzu.
Naam, umezungumzia kama ni vizuri zaidi kuomba dua katika sala.
Naam, ndani ya sala.
Ndani ya sala.
Naam.
Mwenye lugha ipandi Sheikh atafanyaje?
Mungu anajua kama hujui Kiarabu.
Kwa Kiswahili.
Muombe mwa hiyo lugha yenyewe unajua. Acheni kujichanganya. Mungu anajua vizuri sana kama haujui Kiarabu. Omba mwa hiyo lugha unayojua. Kikubwa tu ujilinde, usibadilishi maneno ya sala.
Kuna ile tunataka maneno ya sala yaache vile vile mkiarabu, Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, subhana rabbiyal ala, rabbi ighfirli, attahiyatu lillah, mpaka mwisho kule ashhadu an la, usiageuzi lugha nyingine, lakini dua omba hata lugha yako.
Naam.
Naam.
Shukran.
Dalili wanapenda kutumia wanachuoni sio aya fattakullaha mastata'tum, mcheni Mola wenu kwa kiwango mnachoweza. Mungu tena anasema la yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Na nyingine wanayotumia hata wale wale waliokuwa zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale waliokuwa na mtume sio wote waliokuwa wanajua Kiarabu. Kuna wengine walikuwa hawajui Kiarabu, walienda wakijua baadaye, na walikuwa wanasali. Unadhani walikuwa waombi? Hata wale wale Waarabu wenyewe Kiarabu chao ndugu yangu kiko tofauti. Kwa watu wameishi na Waarabu, akiongea kama ni Masri atakwambia huyu ni Masri, huyu ni Msaudi. Na kuna kile Kiarabu cha vijana wetu wanakijua tunachoita njaulo, si kinajulikana kile? Kile hawezi kuelewa tafsiri ya hadithi au Qur'ani, ambacho ni Kiarabu cha barabarani tuseme hivyo, cha wafanyabiashara. Sasa wale Waarabu wa kupita darasani wanapoomba wanatumia cha wapi? Kile kile feki. Ndio maana na wewe usijipunje. Lakini ukiwa unajua Kiarabu na unajua lugha yako, bora omba Kiarabu. Kama unajua Kiarabu na Kiswahili, Kiarabu na Kirundi, Kiarabu na Kiingereza, omba Kiarabu. Lakini kama unajijua Kiarabu sijui, acha kumtania Mungu. Maana kuna wengine unamuona na kwenye kunuti amesimama, na wewe unajua kabisa jamaa hapa hakipandi. Na ukimuuliza baada ya sala ulikuwa unaomba nini, anakuambia tu tuheshimiane, haya kuhusu. Sasa unamdanganyia Mungu nini? Na
Naam, swali langu ni hili. Hadithi nasema mtu atakapoingia msikitini asali rakaa mbili.
maamkizi ya msikiti
Ndio, mimi nakuja kusali magharibi, ni yangu ni kusikia darsa. Nikatoka kidogo kama saa nzima, nikarudi tena.
na
Natakiwa kusali rakaa mbili au nitakaa?
inategemea na kilichokutoa.
Dharura nyumbani.
Umeenda nyumbani ni dharura, alafu umerejea.
Ndio.
Kama dharura ipi mfano?
Mke alinipigia simu au mama kanipigia simu.
Anakuhitaji, alafu karudia, utasali mbili.
Ndio. Ndio. Okay.
Lakini umetoka unaenda chooni, hautasali. Umetoka unaitika simu, hautasali. Watoto walikuwa wanapigana pale, umeona ukatoka kwenda kuwa, hautasali. Lakini home kule kwenye mangini utasali. Naam. Wa mwisho hapa, alafu tunaenda huko. Ni watatu huko, alafu tunarudi huko.
Alikuwa anauliza hivi, Bibilisi alikuwa peponi, alikuwa nini mbinguni?
Alikuwa mbinguni. Ili swali litaleta vurugu hili. Na Ibilisi alikuwa mbinguni au alikuwa peponi? Umelisikia swali lake? Mtihani wa Ibilisi na Adam, mtihani examen Mungu aliwapa, aliwapia mbinguni, hakuwapia peponi. Yaani kwa lugha nyingine, Adam aliumbiwa mbinguni. Malaika alitumwa aje alete aina tano ya udongo, akakusanya aina, alipopanda Mungu akamwambia hizi mbili zinafanana, rudia ukalete yenyewe haifanani na hii. Akateremka tena akaja akaleta, kisha Mungu akachukua zile aina tano akazichanga yeye Mungu kwa mikono yake, lima khalaqtu biyadayya, kama alivyosema ndani ya Qur'an. Akawa amemtengeneza Adam. Kisha baada ya kumtengeneza Adam akamweka Ibilisi yuko kule anaona hicho kiko hapo. Kisha ilipofikia wakati Mungu anapopenda akampulizia Adam nini? Roho, ambayo ndio pumzi, ambayo ndio uhai. Kisha baada ya pale ndio ukaja ule mtihani wa kati ya yeye Adam na malaika, kama inavyojulikana, wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu, sawa illa ibilisa aba, kama ilivyokuwa hivyo. Ule mtihani ulifanyikia ni mbinguni. Baada ya pale aliposhinda ye Adam, Ibilisi akakataa, Mungu akawa amemlani. Allah alimpa ruhusa Adam na Hawa, ya Adam uskunu anta wa zawjuka aljanna. Adam, wewe na mke wako ingieni wapi? Peponi mkaishi. Ibilisi kisha laaniwa, yuko mbinguni. Adam akawa ameingia peponi na mke wake akaishi. Na Mungu akawaambia fakula minha raghaban haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Mfurahi, mrizike, mle kila kilichokuwa hemo isipokuwa huyo mti huyo mmoja tu, wala msiusogelei wala msigusi, mtakuwa mmedhulumu nafsi zenu. Tayari wao peponi, Ibilisi huko. Matokeo sasa, Ibilisi anatullah alayhi kwenye kisa alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala akawadanganya. Nikifasiri hapo hatutatoka hapo.
Naam.
Na ninajua ndo kwenye malengo ya swali lake.
So
Yaani kwa lugha nyingine sasa Ibilisi laanatullah alayhi, yeye yuko mbinguni, Adam yuko peponi. Ibilisi akawa amemdanganya aje Adam? Hiyo ni darasa lingine tutalipangia tulizungumze vizuri. Imeeleweka jamani? Maana kuna watu wengine sasa aliingia aje kule au hakuingia, wakati Mungu anasema fawaswasa lahuma shaitan. Naam.
mimi kauliza hivi, Mwenyezi Mungu anatuambia mapeponi hakuna mtu ashaga paingia wala hata akili ya binadamu hajafikiria kule.
Kwenye ummati Muhammad, kwenye ummati Muhammad ndo hakuna mwenye shaingia, kwa sababu wa mwanzo kuingia atakuwa mtume wetu Muhammad sallam. Ama Adam Mungu amesema walikuwa peponi. Wala usilete hizo ikhtilafu za wanachuoni, maana kuna ikhtilafu wanasema hiyo pepo sio hii yenyewe tutaingia, tutakuomba dalili tuoneshe yenyewe inaonyesha kama sio hii. Naam, mpe kwanza huyu asome hii swali.
Anauliza hivi, mtu anaweza kufunga Shabani vipande vipande?
Naam. Anauliza anasema mtu anaweza kufunga somo ya Shaabani vipande vipande? Ndiyo, inajuzu kufunga Shaabani vipande vipande, siku moja kisha unakula hata siku moja mbili tatu, kisha tena unafunga, kisha unakula tena unafunga, isipokuwa ajilinde vitu viwili. Cha kwanza, usifanye erere ikafika nusu ya Shaabani haujaanza kufunga. Sio kama lugha inaeleweka. Isije ikafika tarehe 15 wewe haujaanza kufunga hata siku hii moja. Ukianza kufunga baada ya 15 wewe haumo katika mchezo. Ya hadithi ipo ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu anasema idha baqiya nisfu min Shaaban fala tasumu. Na ndio maana wazee zamani walikuwa wameelewa vibaya. Kiwinje hadithi Mtume anasema ikibakia Shaabani nusu msifungi. Ndio maana zamani walikuwa wanafunga siku 10 na ngapi? Na lakini maksudio sio hayo. Sheikh Albani alifasiri hiyo hadithi akasema dhalika liman lam yabtadi usiyam. Hilo katazo kwamba ikishabaki nusu, yani nusu imekwisha, asifungi ni yule ambaye alikuwa hajaanza kufunga. Kama ulikuwa hujaanza kufunga wewe hujaingia mchezo wewe haumo. Kwa hiyo chunga au wakula kula, maana kuna watu leo wakufunga. Chunga isifikile kenzi haujafunga. Kinyume na hivyo haumo. Moja. La pili, ukitaka kufata sunna funga siku nyingi. Na mtume wetu Muhammad alikuwa anafunga siku nyingi, na nyingi ndani ya dini inaanzia kungapi? Kutatu. Ndani ya dini inaanzia kutatu. Ndo nyingi, jamu killa, kwa sababu mbili tunaita ni muthanna, double en français. Kwa hiyo ukifunga siku ndogo tatu, alafu ni hapo ndo upande. Nimeeleweka jamani? Kwa hiyo inajuzu kurukaruka, lakini wewe ulishaingia katika mchezo. Una uwezo kufunga leo tarehe 1 afu ukasema nitaendelea hata baada ya 15. Unaruhusiwa juu ulishaingia katika mchezo. Lakini ikavuka huko haumo. Naam.
Kwa uliza kuhusu yale mambo matatu nituambia mpaka mtu akubaliwe kama ni swahaba.
Na
Sa okay, kwa vitu unaweza kutuambia nini kuhusu kwa vitu tusikia shehe anatoa darsa anasema paniko pako maswahaba walikuwa ni wanafiki. Sa wale walikuwa ni maswahaba ama
swali zuri. Je, wanafiki kama Abdullah ibn Ubay ibn Salul na yeye katika maswahaba? Kwa sababu tumetaja sifa, aliyeishi zama za mtume akamuamini mtume. Huyo akumwamini alimnafikia. Ubujaja mu Kirundi munakwereka yuko akwemeye mugabo mu mutima wiwe ntakwemeye. Kwa hiyo sio Muislamu. Kwa hiyo wanafiki sio katika maswahaba, ni wanafiki hivyo hivyo.
Maana sisi tumepokea hivyo. Tunaweza tukamkosoa shehe, tunaweza tukamwambia hivyo shehe, shehe umeongea vibaya.
Futa sasa, haina haja. Kwani wamekuja kusikiliza umpelekee?
Ah, okay.
Wewe umekuja kusikiliza juu ustafidi wewe. Mimi nadhani la muhimu.
Okay, kuna swali lingine.
Naam.
Kama Adamu anipewa mtihani peponi, je, sasa sisi tunaweza tukapewa mtihani na sisi ama
Wapi? Mitihani tunaipata kila siku.
akule peponi?
Kule peponi ukifika kaka hakuna mcha mtihani tena, utakuwa umeshamaliza. Na umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie tu uingie peponi, ndio kubwa tu ile. Naam. Mpe huyu alafu tutaenda hapo nyuma.
Naam, Sheikh, kuna maswali mawili.
Naam.
Umesema ya kwamba mtu akiomba dua katika swala ndio inatakikana ndio vizuri.
Naam.
Kwani ni kuna sehemu nyingine kinyume na kwenye sijda?
Naam, ndani ya sala kuna sehemu nyingi, sio kwenye sijida tu.
Naam.
Kwenye sijida imeeleweka ndo mara nyingi.
Sehemu nyingine hiyo tumesema kwenye mkao kati ya sijida mbili, unapokuwa umeinuka subhana rabbil ala subhana rabbil ala subhana mara tatu, unapoinuka unaweza kuiomba rabbi ighfirli warhamni warzuqni wahadini, unaomba mpaka waafini, kisha unarudia tena unasujudu pale, inajuzu. Sehemu nyingine hata kwenye rukuu unapokuwa umeinama subhana rabbil azim subhana rabbil azim subhana rabbil azim, unaingiza na dua yako tena hapo, inajuzu. Sehemu nyingine kwenye samia Allahu liman hamida, akisema hivyo unapoitikia rabbana walakal hamd, hiyo ndio wajibu pale, unaweza kuongeza, na ndio maana wengi wao wanaongezaga rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, au hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil as-samawati wa mil al-ardh wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. Hapa pia unaweza kuomba baada ya kuleta ya mwanzo rabbana walakal hamd au allahumma rabbana walakal hamd, unaweza kuomba pia hiyo dua, inajuzu. Na sehemu nyingine na ambayo Mtume alisema ni katika sehemu dua inapokelewa, akasema baada tashahudi al-akhir wa qabla salam, yani unapokuwa unamaliza tahiyatu kubwa unasema fil alamina innaka hamidun majid, usikimbilie kutoa salamu, omba dua pale.
Maji.
Na ndio maana dua imezoeleka sana ni yale mane kwa wengi, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi an-nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih.
Almamat. Dajjal.
Sio maana kwamba ni hiyo tu, omba tena zingine unazojua. Kisha na baada ya hapo toa salamu sasa, kisha usubiri zingine zote utapiga huko nje, inajuzu. Kwa na ndio maana sala yote ni dua. Sasa Qur'ani yote, suratul Fatiha tafsiri yake yote ni dua, kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni dua.
Naam. Naam, naam.
Naam, kwa hiyo sio kwenye sijida tu.
Naam, Sheikh, swali langu la pili la kumalizia, namalizia kuhusu kama kawaida kwenye ndoa.
Naam.
Ikiwa labda mtu
Una wake wangapi?
na mmoja.
Mungu akujalie ongeze na wengine.
Amen. Ikiwa labda mtu amemwacha mkewe talaka tatu, je, kuna masharti gani ambayo anapaswa kupitikana ili apate ruhusa ya kuweza kumrejea?
Naam. Kwanza Mwenyezi Mungu awalinde vijana wa Kiislamu na wazee wa Kiislamu, isitokei hata mara moja mtu akaanguka mwa hilo, kwa sababu ni ngumu hiyo Sheikh. Yaani ngumu. Ukimwacha mke wako talaka tatu tatu zikaenea, sheria ya dini inakuharamishia kumuoa mpaka aolewe na wengine mwanaume. Na sio tu kuolewa, Mtume akatia sharti hata tadhuka. Sheikh amehifadhi hadithi, napenda kuisema sana kwenye michezo. Mtume alisema mpaka ya ule mwanaume aliyomuoa igusane na ya huyu aliyokuwa mke wako. Yaani kwa lugha nyingine mpaka watende tendo la ndoa, alafu yeye yule mwanaume akipenda yeye kumuacha, sio wewe ndio tumie ujanja, yeye ndo akipenda kumuacha kwa sababu zake, ndio unaruhusiwa kwenda kuoa tena. Zito hilo eh. Ndio maana tuombe Mungu atulinde tusifikie huko. Naam.
Naam, swala langu mimi ni hili.
Naam.
Hapa tumepokea kwamba mtu anapokuwa katika sarakatil mauti, mtume sakaratil mauti, ni sehemu gani ipi nzuri ya mtu kuishika afu kumwombea yule yuko katika
Naam, sakaratul maut. Naam. Yaani kumshika kwenye mwili sio lazima.
Aha.
Lakini hadithi ya Mtume anasema laqinu mautakum bila ilaha illa Allah. Ndo sunna. Mnapokuwa mnamuuguza mtu alafu yuko msakaratul maut, hata akisema eyo mama nipeni maji ya kunywa, akibeza ile neno wewe mwambie sema la ilaha illa Allah. Hata akisema fulani amemuita labda mtoto wake, baada ya hilo neno wewe sema la ilaha illa Allah. Kama utaona kumwambia sema la ilaha illa Allah kuna uzito, maana kuna wengine ukimwambia anakutolea macho Basi litamkeni mwe mko karibu naye. Yaani kila saa mwe mtamke kalima tauhid la ilaha illa. Anaweza kujikuta naye amefuata, ili liwe la mwisho kutoka wapi? Kinywani chake. Maana anaweza kuwa la mwisho mama maji, anakuwa ameenda kombo, kumbe leo la mwisho ni la ilaha illa Allah. Sio lazima mpaka kumgusa.
Sawa sawa.
Nadhani mlikuwa mnaona hata wakati ule wa mtihani Palestina, mtu hata yuko na madamu lakini wanamwambia kabisa la ilaha illa Allah. Sasa wale wamelelewa kitauhidi wanaelewa. Sisi wa leo unaweza kukutana ni baba mzima na mvi zimejaa, yuko analia anaita mama, akusaidieni. Naam.
Naam, swala lingine nina wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsalia swala ya jeneza kwa ghaibu, ni wakati gani upi bora, yule ameshazikwa au hajazikwa?
Naam, Najashi. Naam, kwanza Najashi kusema mtume amsalie, zama zile hakuna simu. Nadhani hicho mnaelewa.
Naam.
Hakuna simu. Lakini Jibrilu alikuja na ujumbe special.
Mtume yuko Madina, Saudia ya leo.
Naam.
Najashi yuko Afrika, Ethiopia. Kwa hiyo kafa, kaja na ujumbe, amekufa mja mwema. Mungu anasema msalie, na hii ni ishara ya kuwa Najashi ni mtu wa wapi?
Na peponi.
Msiokopi, aliosaliwa na mtume.
Peponi.
Aliosaliwa na mtume ni peponi. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi alikuwa hamsalii mtu mwenye deni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nadhani nimepokea kwenye hadithi, mtu alikuwa akifa na deni, mtume alikuwa anasema swallu ala sahibikum. Hawaziwi wengine, yeye ndo anakaa pembeni anambia msalieni jamaa yenu. Kwa nini? Kwa sababu akimsalia yule ataenda peponi, alafu anaenda kwa deni la, kwa hiyo inakuwa ni dhulma. Ndio maana mtume alikuwa anakaa pembeni asaliwe na wengine. Kwa hiyo na yule kufishwa, Jibril akaja na misio msalie, mtume akasimama akamwambia maswahaba amekufa Najashi, wakawa wamemsalia.
Naam.
Kwa hiyo kwenye wakati wetu sasa ndio anauliza mzee, ni wakati gani inajuzu kumsalia mtu swala ya ghaib?
Naam.
Wakati wa kwanza, kama mtu amekufa alafu hamna uhakika kama alisaliwa huko alipokufa. Kuna watu wanazama, mnatafuta maiti mnaikosa kwa muda fulani, mtamsalia swala ya ghaib. Kama mna uhakika kwamba hakusaliwa, mtamsalia. Aina ya pili, kama mtaamua kumsalia na sehemu alifia ni nchi ya Kiislamu, sheria inasema mtamsalia baada ya kuwa kule walishamsalia. Yaani nyinyi msitangulii kule ambako maiti ipo. Mfano ni mtu amefia Sauza, mpate uhakika kwamba kule wamefanya nini, wamemsalia. Ndio nyinyi mkitaka na nyinyi kumsalia ghaibu, mtamsalia.
Sawa.
Msitangulii nyinyi wakati maiti iko kwingine.
Sawa.
Naam.
Naam.
Na mtu mwingine watatu ni kutokana na mtu mwenyewe, yani uzito wa mtu.
Naam.
Amekufa ni shekhe mkubwa, alim katika maulama wakubwa, sio vibaya watu kumsalia kama zawadi, ili ile sala ikamsaidia mbele ya Allah, kama walivyokuwa wanafanyia wengi.
Ya Allah.
Hata wakati alikufa Yasir Arafati, tuko shuleni, walimsalia mpaka Haramaini, Maka na Madina, na yeye amefia kule Palestina. Sasa ni mtu pia mkubwa mwenye jina, inajuzu. Ama makabwela kama mimi na wewe, tutasaliwa na wale ambao watajaliwa kudiriki kwenye sala ya nini, ya jeneza.
Mungu atujalie.
Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema.
Amin. Na swali langu lingine ndio la mwisho la tatu.
Yamekuwa matatu, mlichukua nafasi.
Swali langu lingine, nina mke au mke na mume. Kati ya hao wawili mmoja akamtangulia mwenzi wake mbele ya haki.
Naam.
Sasa mmoja katika hao wawili yule aliyobaki hai anataka amuoshe.
Naam.
Ataweza kumuosha pasina kuvaa chochote katika kiganja cha mkono au vipi?
Ni bora avae, ingawa ni mke wake, ni bora avae kwa sababu kuna uchafu utatoka, ndio hikma tu. Lakini sio hivyo ya kusema atamtamani, ni hapana. Ni bora avae kwa sababu ya ule uchafu atakapomkamua ngama. Naam. Mpe ule na ndoa wa mwisho, maana imeenea saa 2 kwa. Achukue mmoja kati yenu.
Na swali langu linahusu hiyo dua ya kuomba baina ya sijida mbili.
Naam.
Pana nafasi nilisoma nakuta ni maneno masaba.
Naam.
Panaongezeka yeko wajburni na warfani.
Wajburni. Naam. Naam. Iko riwaya, ziko riwaya tofauti.
Nitaka nijue.
Ziko riwaya tofauti. Kuna riwaya ya maneno matano, kuna riwaya ya maneno saba, kuna riwaya ya maneno matatu. Ya matatu inasema rabbi ighfirli warhamni wasturni. Matatu. Ya matano ndio hii, na kuna ya masaba. Zote zimepokelewa. Na hiyo ndio dalili ya kuonyesha kwamba ni albabu maftuh lildua. Hiyo ni dalili tosha kwamba mlango wa kuomba dua ndani ya sala uko wazi. Haijamaanisha kwamba mtu aishie matatu au matano au saba. Yaani ukiweza kuomba hata 10 ulishayapanga, wewe omba. Na hasa unapokuwa unasali munfarid, unapokuwa unasali huko peke yako, maana hakuna mwenyewe unamhofia, una uwezo ukaomba hata ikiwa 12, hata ikiwa 20, inajuzu. Sawa na ile hadithi Mtume aliyosema kwamba waman salla wahdahu falyaqra bima shit, atakayesali peke yake arepeze anavyotaka. Naam, mpe huyo.
Naam, bismillah. Mi swali langu ni kwamba naona tuko tarehe 2 ya Shaaban, manake ni miezi tayari yenye ziko ndani yake swaumu mingi.
Iko somo?
Swaumu mingi.
Naam. Naam. Na mnajua ni kwa nini?
Sasa nitaka
Kwa nini ndani ya Shaabani ni swaumu nyingi? Kwa sababu mwezi wa Shaabani wanazuoni wametufunza kwamba ndiyo kablia ya Ramadhani. Yaani nguzo za Uislamu ni ngapi?
tano.
Tano. Kwa hiyo hizi nguzo tano, kila ibada moja mwa hizi iko na kablia yake.
Nguzo ya sala wa aqimu swala iko na kablia, ndio hizi suna suna zingine. Nguzo ya zaka iko na kablia yake ambayo ni nini? Sadaka. Nadhani inaeleweka eh? Nguzo ya hija iko na kablia yake ambayo ni nini? Umra. Inabakia nguzo ya Ramadhani. Kablia yake walisema ni siyamu Shaaban. Na ndio hikma ya Mtume alikuwa anafunga ndani yake siku nyingi. Inshallah kwenye darasa zetu hapa mbele tutakusanya hadithi ambazo zinaonyesha kwa nini Mtume alikuwa anafunga siku nyingi. Mpaka imepokelewa miongoni mwa hadithi mama yetu Aisha radhiyallahu anha takul, anasema ma kuntu qadiya al-ayyam allati aftartuha fi Ramadan illa fi Sha'ban limakanati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam indi. Aisha anasema mimi sikuwa naweza kulipa siku nilizokula Ramadhani akiwa msiku zake. Alikuwa anakula mchana kama wanawake wengine. Anasema nilikuwa zile siku nachelewa kuzilipa isipokuwa nazilipa mwezi wa Shaaban, yaani kwa lugha nyingine wa mwaka ujao. Juu Ramadhani ni mwezi wa 9. Kwa hiyo anangoja mwezi wa 8 ujao, mwaka ujao Shaaban. Anasema ndio nilikuwa nalipa zile siku nimekula Ramadhani. Kwa nini? Anasema limakanati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutokana na nafasi ya Mtume kwangu, kwa sababu mnaelewa yeye ndio alikuwa kipenzi kuliko wake wengine. Kwa hiyo alikuwa muda wote anajiandaa kama mume wake anaweza akafanya nini, akamuhitaji kwenye tendo la ndoa. Kwa hiyo akawa na uhakika, nitaomba mnifuate kwa makini, kwamba ndani ya mwezi wa Shaabani Mtume anafunga imo siku, kwa hiyo hawezi kumhitaji mchana. Ndio maana akawa na hii ndio dalili huwa ninapenda kuitoa mara nyingi, hasa kwa kina mama, kwamba inajuzu pia mwanamke kuchelewesha kulipa siku zake alizokula Ramadhani akafunga kwanza 6, kwa sababu 6 inatakiwa ni ndani ya ule mwezi wa Shawwal. Maana kuna mashehe wengine wanakazia, wanasema ni lazima afanye nini? Alipe kwanza kisha ndo waache kuwakazia watu. Maana mtu ametoka kufunga siku 25, 26, umpeleke tena akafunge zingine siku 11, sio kila mtu anaweza. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanachuoni wanasema anaweza akalipa 6 alafu zile akajichelewesha akazilipa hata baadaye. Mwenyezi Mungu ni mpana. Naam.
Na kisi tunajua kwa wale watu wenye ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu amewapa ofa, hawezi wakafunga.
Naam. Naam.
Kuko wale wenye wanagonjwa maradhi cardiac, mfano diabetes.
Naam. Ndio. Tena ya njaa.
Na hizi diabetes zinazidiana, kuna ya njaa.
Ya chuchukue ya njaa. Chukua ya njaa kwamba daktari anambia wewe usishindagi na njaa.
Mi sichukui hiyo, nachukua diabetes ile ya kutaka mwanamke saa zote.
Unataka ya wapi? Toba wangu.
Si huyu mtu anaumwa shekhe,
Hiyo sijui, lakini binafsi sijui. Leo hakuna dokta hapa.
ipo shekhe.
Dr. Hussein leo hayupo. Dokta leo hayupo. Ili nitaenda kuliuliza kama tulivyosema ushahidi unaotolewa na mjuzi ili tupate majibu.
Naam. Naam shekhe.
Hilo tutaenda kuliuliza kwa wajuzi, hiyo diabeti ipo?
Sasa swali
Ikiwepo tuletee majibu. Naam.
langu liko hapa.
Naam.
Huyu hawezi kufunga.
Hatutalijibu mpaka tupate ushahidi kwa dokta.
Ndio ulijue kwanza.
Je, huyo anaruhusiwa?
Huyu haruhusiwi kufunga sababu ni mgonjwa.
Nimesha kufuata.
Sasa mke wake si mgonjwa.
Ndiyo. Inajuzu kumtumia mke wake sio mgonjwa.
Si mgonjwa.
Je, inajuzu kumtumia mchana?
Mchana.
Haijuzu. Mke inajuzu kutumiana na mume wake mchana wakiwa wote wako na udhuru wa kisheria unaowaruhusu.
Sasa huyu bwana atakufa she.
Mfano, Allah amewaruhusu Waislamu yoyote mwanamke au mwanaume akiwa ndani ya safari ndani ya mwezi wa Ramadhani, inajuzu kwake kula mchana. Kwa hiyo kama amesafiri na mke wake, safaru mubah, safari nzuri ambayo hamna maasi, wamesafiri wote wakatumia sunna ya kula mchana, hapo inajuzu hata kutumiana mchana, kwa sababu sheria imewaruhusu kula, imewaruhusu na vingine inajuzu kwa mke na mume.
Na
Ama kwenye hiyo kama mmoja ni mgonjwa, mwingine ni la yumkin, hawezi kumtumia kwa sababu la ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq, hawezi kumtii kiumbe katika kumwasi nani?
mzima.
Muumba. Kwa hiyo kufunga Ramadhani ni amri ya nani? Ya Allah.
Naam.
Mume hatalazimika hiyo diabeti imkamue asubiri magharibi,
Huyu mwanamke akikataa huyu mwanaume ataweza akafa she.
tutamzika.
ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علم دين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ونسألك اللهم.